Je, ingekuwaje kama ungearifiwa siku ya kufa kwako? Wengi wetu tungejipanga, hata tuende kukesha hekaluni.
Ndipo tupate nafasi ya kutubu dhambi tulizozifanya. Tunasahau kama wanadamu hilo haliwezekani. Tunasahau kama wanadamu hilo haliwezekani.
Je, ingekuwaje kama ungearifiwa siku ya kufa kwako? Wengi wetu tungejipanga, hata tuende kukesha hekaluni.
Ndipo tupate nafasi ya kutubu dhambi tulizozifanya. Tunasahau kama wanadamu hilo haliwezekani. Tunasahau kama wanadamu hilo haliwezekani.
Mgeni aitwaye kifo akija, jamani, hamharifu mtu.
Papo hapo utakapokuwa na hicho kitendo utakachokuwa ukitenda, papo utakumbana na mauti, usifanye lolote wewe.
Papo hapo.
Papo hapo utakapokuwa na hicho kitendo utakachokuwa ukitenda, papo utakumbana na mauti, usifanye lolote wewe.
Ila tunachopaswa kufanya ni tuwe tayari kila wakati.
Tujiandae kila wakati, maana hatujui siku ya kufa kwetu. Tunapotembea njiani, tulalapo na tuamkapo, imani yetu tuweke kwake Mungu kila wakati.
Ila tunachopaswa kufanya ni tuwe tayari kila wakati.
Tujiandae kila wakati, maana hatujui siku ya kufa kwetu. Tunapotembea njiani, tulalapo na tuamkapo, imani yetu tuweke kwake Mungu kila wakati.
Tazama vile tunalia sana, ye Mungu njoo tufariji.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Tazama machozi yanayomwagika ni kwa sababu ya upendo wake.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Nafasi aliyoiacha marehemu amna atakayejaza tena.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Tuliimba pamoja, huduma yako Bwana tulifanya naye pamoja.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Ila sasa ametoweka, imekuwa vigumu kukubali.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Wajane na mayatima, tazama hawana wa kumtazamia tena.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Japo ni vigumu sana kukubali,
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
ila umetupa tumaini kwamba siku moja tutaonana.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.
Wo, mfariji mkuu ni wewe Bwana.
Mungu, sikia kilio chetu, utufariji wakati huu mgumu.